Nimezoeleka ni cha Adamu na Hawa. Hapo zamani Adam na Hawa walikuwa katika bustani ya Edeni, na walipofukuzwa Mungu aliwaambia wakazae wakaijaze nchi na wakaongezeke. Basi wakabahatika kupata watoto wawili, ambaye mmoja mkubwa anaitwa Kaini na mwingine anaitwa Habili. Basi huyu Adam aliwafundisha watoto wake kutoa sadaka kwa moyo, na sisi wazazi tunatakiwa kuwafundisha watoto wetu kutoa sadaka. Amina. Basi siku moja ilikuwa ni siku ya matoleo, na Adam aliwaambia watoto wake kwamba watoe sadaka, na Kaini yeye alikuwa ni mkulima wa ardhi. Kwa hiyo yeye alileta mazao yake akayaweka pale madhabahuni, na Habili alikuwa ni mfugaji wa wanyama, mfano kondoo. Yeye akaleta uzalo wake wa kwanza na sehemu za nyama zilizonona. Alipoleta, Mungu hakuitakabali sadaka ya Kaini, bali alitakabali sadaka ya Habili, kwa sababu Habili alitoa kwa moyo wa kupenda na Kaini yeye alikuwa anatoa kwa moyo wa manung'uniko. Mnasemaje? Kwa hiyo ewe baba, ewe mama, ewe kaka, ewe dada, ewe mtoto, unatakiwa mama na baba, unatakiwa umfundishe mwanao kutoa sadaka. Na wewe baba, ewe mama, unatakiwa uchangie bajeti ya kanisa, utoe sadaka, utoe zaka. Amina. Basi kuna kisa nimewaletea. Kulikuwa kuna huyo mtoto mmoja alikuwa ni mwizi, anaenda anaiba, anapelekea vitu mama yake wanakula, na mama yake hakumwambia kwamba wizi ni mbaya. Yeye alikuwa analeta, anafurahi, anakula na mwanaye. Siku moja akakamatwa, akapigwa, akaambiwa hivi, wewe tunakunyonga kesho asubuhi saa 4. Basi yule mtoto akafa usiku. Kuna watoto wakawa wanamwambia, wewe mwizi ni mbaya, kwa nini unampelekea vitu mama yako, mama yako akukataze? Yule mtoto akakasirika. Wakati umefika wa kunyonga, akasema subirini kwanza na muombeni mama yangu. Mama yake alipofika akamwambia, mama, njoo kunong'oneze kitu, natamani kunong'oneze kitu. Alipofika akamng'ata sikio. Yule mama akaanza Mungu wangu, mtoto huna adabu, mbona unaning'ata sikio? Mama, ninakung'ata sikio kwa sababu wewe mimi naiba, nakuletea vitu unakula na wala unikatazi. Unasema yeye, mwanangu, nenda tena, nenda tena uniletee nile. Kwa nini unikatazi? Na mimi ninanyongwa, lakini nina furaha moyoni kwa sababu nimekung'ata ili na wewe ukawafundisha watu wengine. Basi yule mtoto akaenda, imefika akanyongwa, akamwambia, lakini mama, nakwambia ukizaa watoto wengine huwa unawafundisha kwamba wizi ni mbaya, kwa sababu mimi nanyongwa, lakini uwafundishe na wadogo zangu watakaokuja kwamba wizi ni mbaya, wao wanatoa sadaka kanisani. Mnasemaje? Ni wangapi wanasema mimi fulani ni fulani, Mungu unaniona, ninasema sitakuwa naiba zaka na sadaka kanisani, mimi nitakuwa nachangia sadaka, sitakuwa kama na roho ya choyo kama ya Kaini. Ni wangapi wanasema hivyo? Na watoto ni wangapi wanasema wakifundishwa tabia mbaya wanakataa, wakiambiwa nenda kaibe pale uniletee nile, wanakataa. Ni wangapi watoto? Basi